Yaani wewe umekuwa mwanga mpaka sasa hivi hujalala kwa nini?
Jamani, kwani mimi nimefanya makosa kusubiri mume wangu tulale pamoja?
Kungwi wako mzuri unaonyesha, ila bahati mbaya hajakufundisha kitu kimoja tu, silka ya kike ambao ni aibu, na ndio kitu pekee ambacho kinatuvutia wanaume. So kwa leo umenifeli, kwa hiyo we lala tu, maana hamna kitu chochote kitakachoendelea hapa.
Shebi, ni nini hiki ambacho unanifanyia?
Yeah. Oh no no. Yeah. Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi.
Vipi, mbona mpokelee simu?
No, sina muda wa mazungumzo ndo maana.
Okay. Hata hivyo pole sana. Kuna kitu kimoja ambacho naomba unisaidie Jafari. Ni kwamba nimekabidhiwa kesi ngumu sana kazini. Kwa hiyo nahofia nitashindwa kuwa na kuja hospitali mara kwa mara. Kwa hiyo naomba kwa sasa kuwa karibu sana na Sophie. Yaani hakikisha unakuwa naye karibu. Kama kuna tatizo unanipigia simu kwa haraka ili tuweze kulitatua. Sawa sawa?
Ya, usijali kaka. Ni jukumu langu pia. Nitajitahidi sana kuwa naye hospitali mpaka pale utakaporuhusiwa kurudi nyumbani. Ya, kuwa na amani.
Hongera sana kijana wangu. Hata hivyo pole kwa uchovu. Saizi naomba ukapumzike tu. Mengine tutajua kesho, sawa? Haya. Usiku mwema.
Fine.
Afande Maka. Samahani sana, labda nitakuwa nimekushtua usingizini. Ya. Sasa nilikuwa naomba ukusanye ushahidi wote ule ambao umeupata. Yaani wowote ule ambao umeupata wewe. Ya, kesho njoo nao ofisini kwangu. Bila shaka, maana naona samaki mkubwa ameshakula chambo. Aya, mimi nikutakie maandalizi mema. Kesho tukutane mapema.
Na maana hataki kupokea tena simu zangu, au ndo ameshaniacha? Jafari, nataka tu kukueleza kuwa nina mtoto wako. Usiogope mwanangu, baba yako anakupenda sana, na ipo siku atakuja kwetu na tutakubeba wote, mimi na yeye.
Nimezama nikazamia kwenye penzi sijiwezi, oh. Maana huyu wa sasa ananiweza, ananiliwaza, napewa vya Tanga kutoka bara, ananichanganya, napewa raha, oh, raha.
Shem, samahani, nimekuja kwako bila taarifa, ila nilikuwa kweli sina namna. Nilikuwa naomba kujua hali ya shoga yako Mage.
Shebi, unajua unanishangaza sana unavyodai unahitaji kujua hali ya Mage. Nyie si kila mtu ameshapita kwenye maisha ya mwenzie. Juzi tu umetoka kuoa. Mimi cha kukushauri, tulizana na mkeo. Mwache Mage na furaha yake aliyopata mida ya jioni.
Najua alichokipitia rafiki yako na anachopitia sasa hivi, ila tafadhali nakuomba Shem, naomba uzidi kuwa karibu naye, kwa maana moyo wangu na wasiwasi anaweza kwenda kujizuru.
Kweli hata nyinyi wanaume mmeanza kuingia kwenye ile listi ya wanawake wasiojua nini wanataka. Kwa taarifa yako, shogangu saizi ana furaha ya kutosha, maana anakaribia kuitwa mama.
Kinachoniuma niliweka nadhiri utakuwa wangu. Na ile ndoto imezima kama mshumaa, imevunjika na ulaumu moyo wangu kufanya
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu.
Chris, umefuata nini kwetu? Maana sidhani kama nilihitaji chochote kutoka kwako.
Fei, kwanza punguza makasiriko. Sawa eh? Kilichonileta hapa, kwanza naomba ukajiandae. Naomba tuongozane ili ukatimize kilichokuleta Tanzania. Alafu kitu kingine, nimebakiwa dakika 15 tu za kukusubiri. Kwa hiyo fanya chapo.
Nimezama.
Tena ukome kufuatilia maisha yangu Shebi.
Mama yangu, najua mambo mabaya na magumu yote uliyoyapitia ni kosa langu. Nimekubali kosa, lakini please, tafadhali naomba usininyime fursa ya kumlea mwanetu. Mwenyewe unajua ni kipindi gani kigumu tumepitia kumtafuta mtoto. So please.
Hakikisha leo inakuwa ni mara ya mwisho unaugusa huu mwili, kwa sababu hii sio mali yako tena. Nakuonya bro.
Hapo kuna taarifa zote kuhusu ni namna gani Mr. Momba alivyokuwa anawachukua watoto kwenye kituo cha mayatima, alichokuwa anakifadhili marehemu kaka yake ambaye ni Mr. Suleiman, baadaye anawafundisha umafia, na miongoni mwao nimemgundua ni Catherine ambaye alipandikizwa kwenye familia ya kaka yake, na katika upelelezi wangu nimegundua Catherine ndo alikuwepo siku ya matatizo yalipoanza kwa Mr. Suleiman na kupelekea kifo chake.
Kwa hiyo unataka kuniambia Catherine anahusika na haya yote, si ndio?
Fei, kwanza naomba utulie. Tulia asije akatokea mengine. Nakumbuka nilikwambia kabisa unahitaji kumaliza kilichokuleta TZ, si ndio? Na jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufahamu ni ukweli wote, na huu ndo ukweli sasa.
Kwa hiyo Chris, yote hayo ulikuwa unayafahamu na hukutaka kuniambia, au ndio maana uliamua kulala naye ili nisifahamu kabisa?
Hapana Fei, mimi leo naomba nikuambie kila kitu. Kiukweli nilikuwa sijui chochote kuhusu hili, lakini baada ya tukio alilonifanyia Catherine ndo nilipoanza kumshtukia. Nakumbuka siku hiyo alinipigia akaniambia tunahitaji kukutana kwa ajili ya kujadili kuhusu kesi. Kimsingi nilifahamu mtakuwepo wote, kwa sababu mi najua yeye ndo anasimamia mipango yako yote, na hata nyumbani ndo maana niliacha nimeaga kwamba anaenda kukutana na nyinyi, wewe pamoja na Catherine. Lakini baada ya kufika ndo akanikuta. Ila kwa huko hapa nafikiri maneno okay. Na kuhusu Mr. Momba, jana ndo usiku nilijua kwamba yeye ndo anamiliki Catherine, kwa sababu nilimkuta hapa ofisini kwangu na alikuja kwa lengo na madhumuni ya kutaka mimi nirudi tena kufanya naye kazi akiwa ananitishia kuhusiana na hii video chafu. Kuna kitu labda naomba niwaambieni ni kwamba miongoni mwa hao vijana ambao walichukuliwa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima na wakakuzwa kwenye mikono ya Mr. Momba, mimi mwenyewe nilikuwepo miongoni mwao. Ni kwamba kanilea yeye Mr. Momba, na hata hii kazi ninayoifanya sasa hivi yeye ndo alitaka nifanye, lakini kwa sababu ya Tulivunja makubaliano, na hiyo ni baada ya mimi kuajiriwa na serikali. Japokuwa ilikuwa sio rahisi sana kumwepuka kwa sababu ana watu wengi sana serikalini, Mr. Momba. Ila sicho kilichotukutanisha hapa leo. Sawa eh? Kilichotukutanisha hapa ni kwa sababu tumekusanya ushahidi wa kutosha ambao unamweka hatiani Mr. Momba pamoja na Catherine. Na pia huu ushahidi na uhakika unampeleka gerezani.
Chris, huoni kama unajiweka hatarini katika hili?
Na
Ni kweli Christopher, huoni hili linaweza ikakupeleka gerezani au kukuchafua kwa kiasi kikubwa?
unahisi nina jambo la kuhofia mpaka sasa? Kama nimeshindwa kutengeneza familia yangu, nawezaje kuhofia kumpeleka gerezani mtu ambaye amekatili maisha ya watu wengi kwa ajili ya tamaa zake? Eti kisa tu nahofia machafu yangu ya zamani yatajulikana.
Chris, usiniambie umekatia tamaa hata wale ndugu zako uliowapenda.
Favor, wale sasa hivi ni watu wazima, wanaweza kujisimamia na kujihudumia. Hebu tuachane na hilo. Afande Manka, mimi nafikiri muda si mrefu arrest warrant itatoka, kwa sababu baada ya kumtumia ile ushahidi nilioforward kwa mkuu ya, kwa hiyo kaa mkao wa kukamata, kwa sababu sio muda mrefu itatoka arrest warrant. Mimi nikushukuru sana na nikutakie maandalizi mema.
Yaani siamini kweli, nimewalea kwa ukakamavu, nikawapa mbinu zote, tumezidiwa akili na mtu mmoja tu, tena anatoka humu humu, nilimlea kwa mikono yangu. Siamini. Catherine, wewe ndo umesababisha haya yote, na nilikufundisha kabisa, unapofanya kazi hakuna kuacha ushahidi au shahidi. Sasa unaweza kuniambia kwa nini hukunipa ripoti kuhusu yule mtu mliokuwa mnaishi naye?
Kwa sababu nilitambulishwa na mwanao kuwa alikuwa ni mdada wa kazi kipindi hicho nyumbani kwao.
Nasikia mlivyotusomesha. Catherine, tulikubaliana kwamba utatoa taarifa zote zinazotoka na kuingia zinazomhusu Faima. Labda nikwambie tu, yule alikuwa askari, tena ni mpelelezi. Sasa kitu ambacho uko kijui, amekusanya ushahidi wote mpaka mlipokwenda hotelini na Christopher, na amerekodi kila kitu. Nikwambie tu, sasa muda wa kuwalindeni umefikia tamati. Sitoweza kukubali nipoteze vijana wangu na pesa zangu kwa ajili ya upuzi wako wewe Catherine. Itabidi ujipambanie mwenyewe. Tena usichanganye kunitaja, maana utakuwa umejichimbia kaburi mwenyewe. Nenda jela kwa amani, ili ukajifunze unapopata kazi uwe makini nayo utakapokutoa jela.
Kazi chafu zote ulizonifanyisha kwa ahadi ya kuja kuwa mkeo, leo unataka niende jela? Kweli hauna moyo we baba. Nilikupenda, nilikuamini na nikawa kipofu kwako. Ndio maana unaenda kunitupa kwenye shimo la michongoma.
Naomba usimsogelee. Naomba usimsogelee.
Kumbe ndio maana ulikuwa unafanya makosa. Una timu na wewe sasa.
Tena kijana wangu niliyemjenga mwenyewe. Owen, yaani umesahau wapi nilipokuokota? Leo unashawishika na mwanamke tena mshenzi.
Acha kuvutika na maneno yake. Hivi ufikirie huyu mzee anapotupeleka kwa ahadi zake zisizotimia.
Leo Mr. Momba tumekukamata kiutamu. Mr. Momba, tii sheria bila shuruti.
Yeah. Oh, no, no. Yeah. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu ilinde hisia zangu.